Tunasema ni asante kwa kuwa umekuwa mwema sana juu ya maisha yetu, e Bwana. Asante kwa ajili ya nyakati na majira ambazo zimepita katika maisha yetu. Neema yako imezidi kuwa kubwa sana, mfalme wa uzima. Hatimaye tunapoenda kumaliza mwaka huu, si kwa nguvu zetu wala akili zetu wala kwa title zetu, e Bwana, wala kwa fedha zetu, e Mungu wa mbinguni, bali neema yako imezidi sana katika maisha yetu. Ndio maana wakati huu kuna wengine wamelazwa, lakini Bwana neema yako imetuleta nyumbani mwako, e Bwana. Tunakushukuru kwa uhai ambao Mungu umetupa. Pokea makofi ya shangwe na vigelegele vyetu, e Bwana, katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba, tuseme wote amen.
Amen. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Ninayo furaha sana mbele zenu na mbele za Mungu aliye hai kwa kutufikisha wakati kama huu tena ukingoni kabisa mwa mwaka 2022. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Leo nimesema ni siku nzuri ya kumshukuru Bwana. Kumshukuru Bwana ni jambo jema. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wale ambao walikuwa wanasikia praise power jana, mimi jana nilikuwa na kesha, kwa hiyo praise power nilikuwa nikesha nayo. Na yule mkeshaji wa jana pia nimpe hongera sana na Mungu ambariki sana, maana ametendea haki mlima wa moto. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amina.
Nikupongeze sana wewe ambaye ulitoa muda wako, ulitoa vitu vyako kwa ajili ya Shilo. Shilo imepita, ni maandalizi ya Shilo nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.